Nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuamua yeye mwenyewe kuchukua jukumu la kuitangaza nchi yetu kupitia filamu yetu inayoandaliwa ya Royal Tour. Ni nadra sana kukuta mkuu wa nchi amechukua jukumu hili. Na sisi kama sekta ya maliasili na utalii tunajivunia kwa kuwa na mama huyu ambaye ni muongoza njia. Sisi tunamuita ni muongoza njia. Sekta ya maliasili na utalii ilikuwa haifahamiki, lakini leo hii Mtanzania yeyote ukimgusa kuhusu utalii atakwambia kwamba tuna nini na nini na nini. Lakini tusiridhike na hiki ambacho tayari kimeshaanza kuvuma. Siku zote nina kauli mbiu ninayoisema, utalii wa ndani unaanza na mimi, unaanza na wewe. Sisi wenyewe tusipokisema kile tulichonacho, tusipojivunia na kile tulichonacho, tusitegemee mtu wa nje akaja kutusemea. Watanzania tunapaswa kuwa wazalendo wenye kuipenda nchi yetu na rasilimali tulizo nazo, vikiwemo vivutio tulivyo navyo. Na niendelee kuwaomba sana sana Watanzania wote wenye kutambua hili, kwa sauti moja tuitangaze nchi yetu kama ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuonyesha njia. Tusilale tukimwachia mama peke yake aizungumzie Tanzania. Kiongozi ametuonyesha njia na sisi tunapaswa kufuata. Na kwa uzuri zaidi ni njia nzuri. Tuisifie Tanzania kwa mazuri. Nasikitishwa sana na wadau mbalimbali, hasa wadau wa utalii ambao siku zote hawaisemi Tanzania vizuri. Kwa matarajio wao wanavyoona ni kwamba akiisema vibaya Tanzania basi atakuwa amefanya kitu kizuri sana. Lakini mimi niwaambie siri mojawapo itakayoifanya Tanzania ivume duniani ni sisi wenyewe kuitamka Tanzania, ni sisi wenyewe kuitetea Tanzania, ni sisi wenyewe kuitangaza Tanzania. Niwashukuru sana waandishi wa habari, waandaa filamu, wahariri, wana michezo, wadau wa utalii na wengine wote ambao sijawataja kuitikia kikao hiki cha leo. Kikao hiki cha leo kilikuwa na lengo moja kuu la kujifunza Tanzania ina nini, Tanzania ina mwelekeo gani wa sasa, nini tufanye ili Tanzania iweze kujulikana kimataifa, kina nani sasa ambao wataweza kuitangaza Tanzania. Tunatambua kwamba ninyi wadau mlioko hapa, wakiwemo wanahabari, mna jukumu moja kuu la kuitangaza Tanzania. Ninyi mkiitangaza Tanzania vizuri, mataifa yatasikia, yataijua Tanzania iko wapi. Tunatambua kuna watu wasioipenda Tanzania ambao kwa nia moja au nyingine wanachomeka maneno yao ambayo sio halisi. Naweza nikawapa mfano. Kwenye sekta ya utalii tuna mchanganyiko wa wadau mbalimbali, lakini kuna wadau wengine wanaweza kawa wanatumika bila sisi kujua. Biashara ya utalii ni mashindano. Naomba mlitambue hilo. Mzao wa Mtanzania anayefahamu Tanzania ilivyo na miaka yote imeweza kustahimili na kutunza amani yake vizuri, huwezi kusikia Tanzania yako inasemwa vibaya na wewe ukasapoti. Tuwe na mawazo chanya Na wale wote wanaoisema Tanzania vibaya tuwapige kwa maneno mazuri. Biashara ni ushindani. Sekta ya maliasili na utalii, hasa nikiongelea utalii, ina ushindani mkubwa sana kwa Afrika, Afrika Mashariki na hata kwa dunia nzima. Tuna ushindani mkubwa sana. Lakini sisi Watanzania tusitishwe na hayo, tusimame na Tanzania yetu. Na kwa bahati nzuri Tanzania ina vivutio kila kona, kila mkoa, kila wilaya. Mfano mzuri naweza nikawauliza, nani alifahamu Ushoroba Kisarawe? Lakini si umetangazwa? Leo hii tunaongelea Kazimzumbwi. Leo hii tunaongelea mazingira asili ya maeneo mbalimbali. Hii yote ni kwa sababu tulijiandaa na tukaitangaza Kisarawe. Sasa niwaombe na maeneo mengine yote. Tuna maeneo mengi sana ya vivutio. Nikiyataja hapa tutakesha. Lakini kwenye maeneo halisi ya upande wa TFS, hifadhi za misitu, tuna maeneo mengi sana. Tuna eneo la Kalambo Waterfalls, tuna Kazimzumbwi ambayo iko hapa mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe. Tuna Amani ambao ni msitu wa mazingira asili, Rungwe pia wanaita mlima Rungwe, pia ni msitu wa mazingira asili. Lakini pale pia kuna ziwa Ngosi ambalo hili ziwa ni la kipekee, ni kivutio tofauti na vivutio vingine. Liko mkoa wa Mbeya na ukifika pale utakutana na mambo tofauti. Lakini pia tuna mlima wa Hanang na maeneo mengine mengi. Hii ninaongelea tu upande wa maliasili, misitu. Ina maana kwenye sekta ya Wizara ya Maliasili na Utalii nimegusa eneo moja tu. Lakini kama ambavyo nimesema, tuna vivutio vingi sana ambavyo vinasimamiwa na taasisi karibu 6 Tanzania nzima. Hivi vyote tuna jukumu la kuvitangaza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.